Watu sijui watanionaje, watu sijui watasema nini, watu sijui watanifikiriaje. Ni maneno au mawazo ambayo yanaua ndoto nyingi sana na yataendelea kutuulia ndoto zetu nyingi sana na maono yetu mengi sana, iwapo kama tutaendelea kuwa na these kind of opinions about another person's thoughts about us. Well, I once heard the inspirational speaker called Tony Robbins alisema kwamba it's not that I don't care at all about other people's opinion, but I don't care about their opinion to an extent that I am willing to modify me just to make them comfortable. Na pia akasema kwamba I don't care to an extent that I am going to change myself. Na namna nyingine pia aliiweka ni kwamba I don't care about other people's opinions to an extent I'm going to do something just to please them, which is what we usually do, like thinking about other people's opinions and their thoughts about us to an extent that we won't do things that we really, really want just so that we should please them. No, we shouldn't do that. There is the thing that you really, really want to do, but unawaza sijui nani gani ataniona vipi, sijui mtu fulani ataniona vipi. If you are willing kuishi maisha yako yote hapa duniani kwa ajili tu ya kumfanya mtu mwingine ajisikie vizuri au kwa sababu tu mtu mwingine asikuongelee kitu kibaya juu yako, well, you might be waiting forever, and that's okay if that's how you chose to live your life. But if there's that feeling in you that you really want to do something and you want to do it, just go for it. We are social beings. Tunapenda inclusion, tunapenda being together with others, we like making friends, we like other people to like us. So it is our nature kupendana na kutaka mtu mwingine awe na opinions nzuri dhidi yetu, lakini if that kind of a trait inakufanya wewe usigo for what you really want, then that's not a good trait.